Kuna tofauti ya mhanga na nani? Na waathirika. Wahanga wanajitoa kwa kujua kila wanachoenda kukifanya. Sasa sisi UWT tumejitoa mhanga kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Katibu Mkuu wa UWT Taifa JOKATE MWEGELO amewataka wanawake kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. JOKATE ameyasema hayo mara baada ya kupokelewa katika manispaa ya Songea, ambapo amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha kuamini wanawake katika nyadhifa mbalimbali ili kumuunga mkono kwa dhati. Wanawake wanapaswa kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ili kukiimarisha Chama cha Mapinduzi.
Daktari Rais Samia angekuwa na roho ngumu, asingetuamini sisi vijana, hasa vijana wa kike. Rais Samia asingekuwa na roho nzuri, asingetuamini sisi vijana na hasa vijana wa kike. Rais Samia ametuonesha mfano sisi wakina mama wa upendo, wa kuaminiana, wa kuinuana, kwa kumaanisha na sio kwa unafiki. Sasa kama Rais Samia ametuonesha huo mfano mzuri, sisi tuige huo mfano. Niwahakikishie uongozi wenu wa UWT Taifa hautakuwa kikwazo kwa yoyote anayetaka kugombea nafasi yoyote ndani ya jumuiya. Na wale wataojitokeza kugombea wenye viti wa vijiji, mitaa, ujumbe halmashauri za vijiji, mitaa, wakishapitishwa na vikao vyote vya kichama, tutawaunga mkono kwa asilimia zote na tutatoa hamasa wanawake tuwapigie kura wanawake wenzetu watakaogombea hizi nafasi. Nimesema hivi, wakati wa wanawake kuwa wapenzi watazamaji na wapenzi wasindikizaji na kupiga vigelegele, tunawasindikiza wenzetu wanakaa kwenye nafasi, sisi tunabaki nyuma. Umepitwa na wakati.
Katika hatua nyingine, JOKATE amewataka Watanzania kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, huku akiwasisitiza wanawake kujitokeza mstari wa mbele kumuunga mkono Rais Samia.
Anawaomba wanawake wote wa Ruvuma msiache kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Hatuachi. Narudia, wanawake wa Ruvuma wote kwa umoja wetu. Hapa sisi tunawakilishi, lakini sisi ndio tunakwenda kuwa mabalozi wa kuwavuta wanawake wote kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi yake ndani ya kipindi kifupi imeonekana, haitiliwi shaka. Ni mama anayeuguliwa na maendeleo ya Watanzania. Kazi ameifanya ni kubwa. Sisi kilichopo ni kuendelea kumuunga mkono, sio tu kwa maneno, tumuunge mkono pia kwa vitendo. Hakuna kona Tanzania tutaiacha, hakuna godora tutalifunua. Kama kuna mtu amejificha huko chini, tutamfunua, tukapige kura, tumuingize tena Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Na tumesema hatutaki tu, tunasema bado muda, lakini sisi CCM tuna utaratibu wetu tunajua. Na tumesema hatutaki tu ashinde, yani isomeke ameshinda, tunataka ashinde kwa kura za kishindo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Ruvuma Odo Mwisho, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Daktari Damas Ndumbaro ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini, pamoja na mbunge wa viti maalum Jacqueline Msongozi wanaeleza hisia zao mara baada ya mapokezi ya JOKATE mkoani Ruvuma.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi, lakini pamoja na jumuiya ya UWT tuko tayari kukusikiliza, lakini nikuhakikishie mkoa wa Ruvuma tuko imara sana. Jumuiya ya wanawake iko imara sana, kama zilivyo jumuiya zingine za vijana na UWT na wazazi. Na tukuhakikishie na tukihakikishie Chama cha Mapinduzi, sisi wana Ruvuma tunafanya maandalizi ya uchaguzi ujao wa 2024 na 2025. 2024 kuwapata viongozi wa vijiji, vitongoji na mitaa. Tumejipanga sawa sawa.
Na wale wengine ambao wanatamani hizo nafasi wajiulize mara mbili mbili, wanaweza kuvuka mto uliojaa maji huo? Kama hawawezi, watulie, nafasi hizi ni za Chama cha Mapinduzi.
Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wabunge wote wa mkoa wa Ruvuma kukaribisha rasmi katika mkoa wa Ruvuma, kukaribisha rasmi katika wilaya ya kichama ya Songea mjini, kukaribisha rasmi katika kata ya Songea mjini. Sisi tumefurahi sana ujio wako. Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Kuja kwako nafsi zetu zitapona, na Chama cha Mapinduzi na UWT zitazidi kuimarika zaidi.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi hapa katika mkoa wetu wa Ruvuma tuko wabunge wa viti maalum wanne. Kwa pamoja tunakukaribisha sana, nisiwe msemaji, shughuli ni ya kwako. Asante sana.
Ni ziara ya katibu mkuu wa UWT hapa katika mkoa wa Ruvuma, JOKATE MWEGELO akiwa hapa amezungumza na kina mama wa mkoa wa Ruvuma akiwasisitiza kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa hapo mwakani, lakini pia uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2025. Mara baada ya hotuba yake fupi kwa wakazi wa manispaa ya Songea, hapa tumepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wanawake waliojitokeza hapa katika mapokezi. Wao wanasemaje? Wamepokea nini kutoka kwa JOKATE MWEGELO?
Tumaini Msumba, diwani wa viti maalum manispaa ya Songea. Mimi nimefurahi zaidi kwamba kuona mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, yani Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, anatuinua vijana na kutupa nafasi, kitu ambacho zamani tuliona ni watu wazima tu wanaotakiwa wao ndio kuwa na hizi nafasi. Kwa hiyo niseme kwamba namshukuru sana, nampongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia namsihi ndugu yangu, kijana mwenzangu, mdogo wangu JOKATE MWEGELO, nafasi aliyopewa ni nafasi nzito sana, nafasi ya kuwaemea wanawake. Auvae utu, havae hekima, avae busara.
Kwa majina anaitwa Crescencia Kapinga, ni mjumbe wa halmashauri kuu CCM mkoa. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuheshimisha hasa mkoa wa Ruvuma, maana Jokate ni mtoto wa nyumbani. Lakini pia kwa kuona vijana kwamba wanaweza. Kwa hiyo kwa ujio wa Jokate, japo amekuja kikazi, sisi ndani ya chama tunasema kwetu sisi ni fursa. Kama mlivyomsikia wenyewe amesema wanawake wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Hii kauli yake inatutia nguvu.
Kutoka hapa katika viwanja vya ofisi ya CCM mkoa wa Ruvuma, hatuna la ziada. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kwenye kamera yuko Newton Yenda Yenda. Asante sana kwa kuwa karibu na sisi, kuwa karibu zaidi na sisi. Tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele upate taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, lakini Twitter pia ni Toka Zamani TV _TZ. Asante kwa sasa.